Tukisalia na masuala yanayofungamana na hayo, wanaharakati kutoka kaunti ya Kisii kwa ushirikiano na ofisi ya kamishna wa kaunti hiyo hii leo wanaanza rasmi kampeni ya kuhamasisha umma dhidi ya dhulma za kijinsia. Kampeni hiyo ikilenga kaunti ndogo zote Kisii kufuatia kuongezeka kwa ripoti za dhulma hizi. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaungana nasi mbashara kwa mengi zaidi kuhusu kampeni hiyo ambayo itaendelea kwa siku 16 zijazo. Crispin.
Na Mashirima, ulivyosema tayari tumefika katika makao makuu ya kaunti ama kamishna wa kaunti ya Kisii, ambapo mashirika mbalimbali yanakongamana katika eneo hili kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba kampeni dhidi ya dhulma za kijinsia imeanza rasmi kote Kisii. Utakumbuka kwamba kuna maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia visa hivyo, na ndio maana sasa nataka kuzungumza na washikadau ambao wamefika katika eneo hili waweze tu kutuelezea tu umuhimu wa siku hii ya leo kuanzishwa kwa kampeni hii. Hebu tuambie unaitwa nani, unawakilisha shirika gani, alafu tuambie matarajio wakati huu ni gani?
Kwa majina naitwa Wycliffe Olo, na represent the CSO network of Kisii, also working with Elvis T Health. Siku ya leo ni siku ya maana sana katika hii kaunti yetu kwa sababu tuna celebrate with other countries and counties because it's a global event in celebrating the 16 days of activism. Sisi ni kwamba just to be able to tuangalie haswa ma challenges zetu ni gani in terms of addressing GBV and how can we collaborate more within the team as a CSO network na different department ya government to be able to bring change that is beneficial to the survivor. Yes.
Hali imekuwaje? Takwimu zinaonyesha Kisii tunafanya kivipi kuhusiana na dhulma za kijinsia?
We hatufanyi vizuri sana but hatufanyi pia vibaya. Tuko katika ile harakati ya kuweza kuensure kwamba vitu, because the change is a process, na kila uchao tunaona kama takwimu zinazidi kushuka. So it is an encouraging bit even for us CSO that there is much that we have to do, but again with the effort of everyone.
Shukrani sana.
Asante.
Pia tunaye mshikadau mwingine hapa, tuambie unaitwa nani, alafu labda katika kaunti hii ya Kisii hatua zipi ambazo zimepigwa na wakati huu kwa siku 16 zijazo tunatarajia kufanya nini?
Asante sana. Kwa jina naitwa Lelei Kipkemoi.
Takushikilia.
Mimi ni County Director of Gender, nawakilisha Wizara ya Jinsia. Hapa katika kaunti ya Kisii tumepiga hatua kubwa kabisa kwa sababu department zote zimekuja pamoja ili kuweza kushirikiana katika kusherehekea hii siku ya 16 Days of Gender Activism against GBV. So wote washikadau wote tumekaa vizuri, tunafanya kazi vizuri, alafu tuweze kurudisha data ambazo labda za GBV zimekuwa hapo awali ziweze kurudi chini. Asante sana.
Asante sana. Naye tukimalizia tunaye kamishna wa kaunti ya Kisii Tom Anjere, tuambie unaposhirikisha hawa wanaharakati pamoja na wale ambao wanatoka katika idara mbalimbali kaunti hii ya Kisii, tutarajie nini hususan katika ofisi yako?
Nashukuru hizi siku 16 za gender activism ambazo tumeanzisha na ambazo zinasherekewa kwa ulimwengu mzima. Tumehamasisha washikadau wote katika kaunti hii, kukiwemo mashirika sio ya kiserikali, mashirika ya serikali, na ile habari muhimu ambayo tunataka kupatia wananchi ni kuhakikishia kwamba ofisi za usalama, ofisi za polisi, maafisa wa utawala wako tayari kupeana sensitization kuhusu mambo ya jinsia na kuhakikisha kwamba tunarudisha hiyo nini kurudi zero. Tunataka kila village, kila sub county tusikue na mambo ya FGM, tusikuwe na mambo ya gender based violence, tusikuwe na ulalamishi wa aina yote. Na hii itapatikana tu kama tunaweka kila mtu on board. Tunataka machiefs wazungumzie haya masuala kwenye mabaraza, viongozi wa kidini wazungumzie haya, mashirika yasiyo ya kiserikali yajitokeze na kuhakikisha kwamba sisi wote tunajihusisha.
Tumekuwa pia na changamoto, unapata idadi ya watu ambao pengine watoto wanazaliwa na mambo ya HIV imeendelea kwenda juu, na hii kama washikadau lazima tujiulize ni wapi tumekosea. Tumekuwa na mambo ya teenage pregnancies, na hii ni mambo ambayo lazima yote yatuhusishe kama viongozi wa eneo hii, na hii ni kusema kwamba tungali tuko na kibarua, haswa wakati huu shule zimefunga. Tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wanahimizwa kujihusisha na masuala ambayo inakuwa ni productive, masuala ambayo inakuwa na value addition, kuliko kwa mambo ya kujihusisha tu na mambo ya kimapenzi yasiyo mapenzi kiolelole na mambo kama. Tuko na mambo mengi wanaweza fanya kupitia kwa zile 5 pillars za better model. Tuko na mambo ya climate change, wanaweza jihusisha mambo ya upanzi wa miti, kuweka nursery za miti. Tuko na mambo ya value addition kwa vitu bidhaa zile ambazo tunatengeneza hapa, ndizi, viazi na mambo kama hayo. Yako mambo mengi tunaweza tukafanya ya kuzuia watoto wetu kujiingiza kwa mambo ambayo sio ya kuwanufaisha. Yeah.
Asante sana Bwana Commissioner. Mashirima, ulivyosikia hapo, tumekuwa tukizungumza na washikadau mbalimbali na ni swala ambalo tutaendelea kulifuatilia kwa karibu zaidi, hususan kwa siku 16 zijazo, kuangalia ama kufanya tu tathmini jinsi hali ilivyo kuhusiana na kupambana na vita dhidi ya dhulma za kijinsia, sio tu katika kaunti hii ya Kisii bali kote nchini. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwako tena studioni Mashirima.